Hey yo, what's up, what's up? I hope uko poa kabisa na una enjoy wakati wako. Na hii ni Bongo Trend TV. Bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanatokea ndani ya Bongo. Bana, kilele cha siku ya mahaba ndindindi ndo kimefikia leo tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine Day, siku ya wapendanao duniani. Ni siku ambayo watu huwa wana show love, lakini katika siku hii bwana wa Tanzania tumebarikiwa zawadi ya moja kati ya event kubwa sana kuwahi kutokea Tanzania. Ni siku hii ya mahaba ndindindi ambayo mwanadada kutoka hapa katika record label ya WCB Wasafi Zuchu ameweza kuandaa event ambayo amewajumuisha watu ambao wanapendana, hususan mashabiki zake, mastaa na watu kadha wa kadha katika ukumbi wa Mlimani City ili kuweza kusherehekea kwa pamoja siku hiyo ama siku hii ya leo ambayo kuna makubwa mengi ambayo yanazidi kuendelea na updates zote ambazo zitakuwa zinaendelea nitakuwa na kusogezea hapa. Kwa hiyo wewe ni ukae kwa kutulia kuanzia shows, zile red carpet interviews na kila kitu. Lakini kuelekea siku hii ama siku hii ya leo, Zuchu amefanya maandalizi makubwa sana kiasi ambacho anastahili pongezi kuanzia management, WCB kwa ujumla na kila kitu kuelekea siku hii, kwa sababu kama ambavyo unaona hayo ndiyo maandalizi kuanzia red carpet, sehemu zote ambazo watu wanatakiwa wakae, wapite, wapige picha. Kuna sehemu ambazo ni nzuri kwa kweli, kama utakuwa umefika na mpenzi wako unaweza ukaenjoy kabisa na ukajihisi kwamba uko sehemu special na kile ambacho ulikitoa basi kinaenda sehemu ambayo inastahili. Viingilio ni shilingi 50,000 mpaka milioni 5 kwa VVIP, lakini unaweza kutoa milioni 5 yako na usijutie kutokana na mandhari jinsi yalivyo na shows nzima, kuanzia red carpet mpaka unafika ndani, burudani ya muziki mzuri taratibu kabisa, mandhari kama ambavyo unavyoyaona. Kwa hiyo Zuchu amefanya kitu kikubwa sana ambacho mimi naweza kusema ni big up sana kwake, na anakuja kwa kasi kiasi ambacho wanamuziki wengine wa kike wanatakiwa wazidi kuwa wabunifu na kufanya vitu vikubwa kama ambavyo anavifanya Zuchu. Ana muda mchache tu kwenye game, lakini mambo anayofanya ni kama vile ana miaka 10, 15 ndani ya game, ana akili ya kuwaza mbali. Sijui ni nani ambaye anamshauri, lakini nafikiri hakuna management nzuri. Mimi nimependa tu huo muonekano kama ambavyo unauona hapo, muonekano wa kibabe sana, muonekano wa kifahari, muonekano ambao design kama wewe ungekuwa umelipia hapo basi hujutii kile ambacho wewe umekitoa. So nataka nikujuze hili ili niendelee kukuletea update zote nikiwa live hapa Mlimani City kwa ajili ya kukuletea event na matukio yote. Nataka uanze kupata picha kwanza kwa kile ambacho kinaendelea, jinsi mandhari yalivyo na kila kitu kilichopo ndani hapa. Kwa hiyo show ni kubwa sana, endelea kukaa kwa kutulia hapo nikuletea matukio yote na habari zote ambazo zinatokea hapo. Endelea kufuatilia Bongo Trend TV ili usiwe unapitwa na matukio yote ambayo yanaendelea hapa Mlimani City. Niko hapa na kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea. Kaa kwa kutulia hapo ili usipitwe na uhondo.